Asubuhi ya leo nataka tuzungumze sehemu ya pili ya umuhimu wa kulinda moyo. Umuhimu wa kulinda moyo wako. Kwa sababu ni jukumu lako, ni jukumu la kila mmoja wetu kulinda moyo wake. Kulikuwa na hadithi zile tulikuwa tunapewa za Abunuwasi, tukaambiwa ya kwamba wakati moja Abunuwasi alikodisha nyumba, lakini hakukodisha nini? Msumari. Kwa hivyo akakodisha kila kitu isipokuwa msumari. Akasema hii nyumba yote pokea kwa bei ya jioni, lakini msumari ni yako, ni yangu. Na wakati huyo mtu amestarehe katika nyumba, alikuwa anaenda anatafuta misoga, anakuja anaweka katika chumba cha mankuri. Harufu ya misoga inafanya mtu afanye nini? Aondoke. Kama kuna mahali ambapo unastahili kupea Mungu yote pasipo kubakisha chochote, ili shetani asilete misoga yake ya dhambi, ni roho yako. Proverbs chapter 4 verse 23. This is what the Bible says. Keep your heart with all diligence. When it comes to your heart, haisemi tuchunge mafikira yetu, hata kama kuchunga mafikira yetu ni mzuri. Tuchunge mili yetu, na ni vizuri kuchunga mili yetu, tuilishe vizuri, tuifanyishe mazoezi ikiwezekana, tuivalishe vyema isipate baridi. Lakini Biblia haisemi uchunge mwili wako, inasema keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Out of the heart springs the issues of life. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Ninajua watu wanajua kulinda mali zao. Ukitembea kwenye maboma unakuta watu wamejenga kuta kubwa, na huko juu wameweka nyaya mbili za stima, na nje wamekueleza hapa kuna mbwa, na pia wameweka walinzi na wameweka alarm, wanalinda nini? Mali yao. Hii ni Injili, sio Injili, ni ufahamu wa Pastor Victoria. Watu wanajua, wake wanajua kulinda wazee wao, na kwa sababu wazee hawataki kulindwa, hii sio yangu, ni ya Pastor Victoria. Alisema ya kwamba wamejua hata ukiweka simu yako ya kwamba pini yake ni kidole, ukiwa umelala wakati umekula, simu inaweza chukuliwa na kidole iwekwe. Kwa hivyo wazee wamejua kulinda simu zao na wanatumia hii kidole ya gumba, ili kama ni lazima afungue ataamuka aende kwa kidole. Wanalinda nini? Wazee wao, na wake nao wake wanalinda wazee, na wazee wanalinda ati simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia haisemi ulinde mzee ama ulinde mke ama ulinde simu. Inasema linda moyo wako. Na wakati unasumbuka na pin ambazo ni ngumu, hata haziwezi, hata wewe mwenyewe inakusumbua. Biblia haisemi ulinde laptop yako, inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tulisema ya kwamba kama moyo, the heart, ile tunajua is so central in our lives. It is from the heart every organism is sustained. If you poison the heart, if you poison the heart, na damu itakuwa inapitia katika moyo kila, I don't know after how many seconds imerudia.
Utaweza kuua huyo binadamu muda si muda, kwa sababu moyo ndiyo inabeba chemichemi ya uzima wa nafsi. Na ndiposa Biblia inatuhimiza ya kwamba tulinde nafsi zetu, tulinde mioyo yetu kuliko vitu vyote ambavyo tunalinda. Na tukasema ya kwamba when we talk about the heart, we are talking about the thoughts. Take care of your thoughts. Don't allow evil thoughts to get into your heart, kwa sababu zitakufuruga, utakosa amani, utakuwa mtu ambaye hana pumziko kwa sababu ya mawazo. Take care of your emotions. Take care of your emotions. Tulisema moyo sehemu yake ya pili baada ya mafikira ni emotions, hisia. Some people are so emotional. When they hear something, they get worked up. And because they are worked up, the blood pressure goes up and they end up in hospital. Kwa sababu they never took care of your emotions. Take care of your emotions. Number 3, take care of your will. Take care of your will. This is the third section of your heart. And the fourth one we said is your intentions. What you intend to do, take care of it with everything you have got. Because if you don't take care of it and it is poisoned, people place evil thoughts on you. People make you become emotive. People make you change your intentions. What it is going to do, it will destroy your whole life. Kila adui targets the heart because he knows if the heart is wounded, then that whole body is no longer safe. Similarly, if the heart is strengthened, roho, moyo ikiwekwa nguvu, hiyo nafsi yote, mwili hiyo yote itakuwa na nguvu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaingia adhuhuri, nataka kuuliza moyo wako uko namna gani? Umelinda kama vile tunalinda boma zetu, kama vile tunalinda mali yetu, kama vile tunalinda watoto wetu, tumelinda moyo zetu ili maisha yetu iweze kusimama vizuri. Kuna ushuhuda ulitolewa na mtumishi wa Mungu Kalebu, na ni katika kitabu cha Yoshua 14 aya ya 7. Hivi ndivyo Biblia inasema, Yoshua 14 aya ya 7, tuangalie kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Nilimletea ripoti yangu kama vile ilikuwa katika moyo wangu. Ni nini ilijulisha Yoshua jinsi, Kalebu jinsi ataweka hiyo maneno katika roho yake ama katika moyo wake? Alikuwa anatembea pamoja na Mungu kutoka Misri. Wakati miujiza ilitendeka, wakati wazaliwa wa kwanza wa Misri waliangamizwa, wakati kulifanyika mambo mingi mpaka economy ya Misri ikaharibiwa, Kalebu alikuwa anatazama. Wakati walivuka wakaingia kwenye jangwa, akaona nyoka ambazo ziliua watu ambao ni waasi, hawakuamini Mungu. Kalebu aliangalia na kuna kitu aliweka katika moyo wake kuhusu nguvu za Mungu. Kwa hivyo alipokumbuka nguvu ya Misri na ya Farao na Mungu huyu ambaye aliweza kumaliza Misri ikazama ikaisha, jeshi yao yote ikapelekwa na maji. Wakati aliona haya mambo, alipopelekwa Kadesh Barnea, akaona majitu, akaona watu warefu. Macho iliona watu warefu, lakini ni nini ilikuwa kwa roho? Ni nguvu za Mungu ambazo zinashinda nguvu za hawa watu. Aliona ni kweli. Biblia inasema wana wa Anaki walikuwa majitu, walikuwa warefu. Ukweli ni kwamba ukiwaangalia kimo chao na uangalie kimo cha Waisraeli, walikuwa kama vile walisema, walikuwa kama panzi. Lakini he did not see with his eyes, he saw with his heart. And he spoke as his heart directed him. What do you place in your heart when challenges come? What does your heart say when difficult situations rises? Do you speak what your eyes see, or do you speak what you have laid in your heart all these years? That although I am in this problem, I know whom I have believed, and I am persuaded, although it is difficult, I will not compromise. He is able to keep that which I have committed unto him against that day. When the heart is strengthened enough to see God in your situation, then in all things you will be more than a conqueror. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba mimi nilikuwa, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wako. Nataka kuuliza, ni habari gani umeweka katika moyo wako kuhusu hali ambazo unazijua, kuhusu boma yako, kuhusu kazi yako? Ni habari gani? Wacha ile unaona na macho, ni habari gani umeweka katika moyo wako kuhusu biashara? Kwa sababu hata kama unatuambiaga ya kwamba unajua biashara ni mzuri, wakati uko peke yako unasemaga kimoyomoyo kwenye roho, biashara hii itatusamisha. Na hiyo ambayo iko kwa roho yako ndiyo inapea uhai maisha yako. Wacha ile tu unazungumza kwa upesi, hiyo ambayo unawaza na kuwazua ukiwa katika kitanda chako, unaangalia mzee ukiwa kwa chama unasema sioni huyu hana mbele. Hiyo ni kitu kweli utasema mzee akisikia? Utatamka. Lakini kwa roho unaambiaga wamama, mimi nilisema nijipige mudhiori kwa sababu hapa hakuna mbele na hakuna. Hiyo ndio moyo, si ndio? Na Biblia inasema chunga moyo wako kwa sababu chemichemi ya maisha ya uhai iko katika. Ndio unaonaga mzee pia hata rivers hana mbele, hana nyuma, hata hana kando na kando, kwa sababu kutokana na wazo ya moyo wako ulipatia yeye hiyo hali. Verse 8 inasema hivi, aya ya 8, lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, waliyeyusha mioyo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu katika mioyo yao ile uhodari wa kujua nguvu za Mungu hawakuwa nayo. Hao walisema hii nchi inakula wale wanaishi, na si walikuta kuna watu, mbona haikuwa imewakula? Na kwa sababu wale wengine hawakuwa wameenda kwa hiyo nchi, mioyo yao ilifanywa iyeuke. By the way, be careful who you keep company with. Chunga sana marafiki zako, kwa sababu hao they feed into your heart.
May speak things that constantly feed into your heart. If you live amongst pessimists, watu ambao hawaoni mazuri, hata kama ulikuwa na nguvu, wataweka hiyo hali kwenye roho yako mpaka hata kama ulikuwa jasiri, siku moja utakuwa kama wao. Mtu mmoja alisema, nionyeshe marafiki zako, nami nitakuonyesha wewe ni nani. Hao 10 walienda wakaleta ripoti, waliona majitu, lakini hata wakaongeza chumvi kama yule mama yetu aliongeza. Kasema hiyo nchi ina majitu, lakini pia inakula watu, na mioyo ya hao watu ikayeyuka. Wapendwa, nataka kuambia hivi, ni lazima tufundishe mioyo yetu kuona vizuri. Fundisha moyo wako kuona vizuri. Biblia inasema, as he speaketh, so he is. Learn to teach your heart to speak your faith, not what you can see. Amen. What you see, the Bible says, is temporal. But what you believe is eternal. Teach your heart to speak faith. Even in the midst of challenges, even in the midst of difficulties, even in the midst of whatever giants your life has, teach yourself to speak faith. But shida ambayo tuko nayo ni kwamba mioyo yetu ni midanganyifu mno. Katika kitabu ya Yeremia 17 aya ya 9, Biblia inasema hivi, Yeremia 17 aya ya 9 na 10. Hivi ndivyo Biblia inasema: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani anaweza kuijua? Moyo ni mdanganyifu. Kwa hivyo kama hautafanya bidii kuhakikisha ya kwamba wewe ndiye unatawala moyo wako na wewe ndiye unaweka rasilimali ya imani kwenye moyo wako, moyo wako utakupatia madanganyiko. Moyo utakudanganya. And many times we are deceived by our hearts. Some of our decisions are made because our hearts do not speak the right thing to our bodies. We make choices which are not informed by what we have taught our hearts, but what our hearts deceive us with. Bwana Yesu asifiwe sana. The heart will tell you it is okay. It is okay to do something that is wrong. Na inakuonyesha ya kwamba hutajulikana. Si huko Mombasa. Na huko Mombasa kweli kuna watu wa kwenu wewe ulitoka nini? Unaitwaje? Hebu taja jina ya kwenu. Si huko ndio ulitoka? Kweli kuna watu wanakujua Mombasa? Hakuna. Na hata ulienda mpaka pale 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 mwisho kisiwa ya nini? Ya wapi? Unguja. Huko ni Kisumu ama ni jiografia wapendwa hapa leo kidogo. Ya Lamu. Ile iko huko ni ya Lamu. Unguja iko upande wa Victoria. Naomba wapendwa waanze kutengeneza trip. Tuende Kisumu pia na tuende Mombasa. Ni vibaya wapendwa. Tuende hata sisi tujivinjari. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu wote wameshagamka, hata wale walikuwa karibu kulala wamesema kumbe hii siku moja kanisa kweli itatuwazia. Siku za kuwazia zimefanya nini? Sitaki muende mahali museme ya kwamba Unguja iko Mombasa.
Muulizwe pastor yenu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. So the heart is deceitful. I'll give you the medicine to make sure your heart does not deceive you. Because if you don't take that medicine, I will tell you at the end, your heart will deceive you. And many people you see in this life have been deceived by their hearts. Because they never prayed, they never sought God, they never read the word concerning the decisions they were making. And they were terminal, they were serious decisions about who they will spend all the years of their life with. They never sought God. They used their eyes. Nasikia kijana aliandika ya kwamba hakuli, hakunywi, halali na hawezi kufanya kitu chochote. Dada aliposoma hivyo akaamini. Na yule ameandika hivyo saa hiyo anaandika akiwa kwa hoteli, wakiwa na marafiki zake, wakipigana na ugali na madodo. Hata anawaonyesha vile anafanya nini? Ameandika. Na mtu akaamini. Hiyo shida unaona ako naye ilitokana na vile moyo ilifanya nini? Ilimdanganya. Ya kwamba vile aliambiwa ni kweli. Na sisi wazee tuko na shida ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Ulidanganywa na nini? Na macho. Saa hii unaangaliaga ni nini uliona? Unatafuta na hauoni. Ni kwa sababu ulidanganywa na nini? Roho iliwekwa vitu na nini? Na macho. Na Biblia inasema ufanye nini? Uchunge moyo wako. Ukakubali macho iweke vitu kwa moyo. Lakini aya ya 10 is even more serious. Inatuambia hivi, mimi Bwana nauchungusha moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. God searches the heart. And the heart is a function of what you hide in the heart. Daudi akasema, your word I have hidden in my heart, so that the decisions I make are a function of the word of God which is hidden in my heart, so that I may not make a mistake and sin against God. When you have not hidden the word of God, what remains in your heart is the deception. And many of us, because there is no word, we don't know what God says about our situation. And the word of God does not speak from our hearts to our situation. We judge things by the deception of our heart. Na Biblia inasema uchunge moyo wako, kwa sababu chemichemi yako haina neno la Mungu. Chemichemi yako haina mtazamo wa Mungu. Ile maamuzi unafanya inakuwa ni ya udanganyifu, na unafika mahali ambapo unajuta. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 aya ya 7. Samueli wa kwanza 16 aya ya 7. Hivi ndivyo Biblia inasema. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wala kimo chake. Usimtazame uso wake, usimtazame urefu wake, usimtazame kimo chake. Are our youths here, the girls? Unaona zile vitu mmeambiwa msiangalie? And ninasikiaga wakisema they look for tall, dark, handsome. Angalia hizo vitu ndizo zimeandikwa hapa. Biblia inasema usiangalie, na wewe unafanya nini? Sawa.
Ni uamuzi wako tu utafanya. Usiangalie, kwa sababu hizi vitu zinadanganya. Na Samueli na alikuwa kuhani, wakati alienda kutia wakfu kwa mtumishi huyu wa Mungu Sauli, Daudi, hakuwa ameomba vizuri wakati huo, kwa sababu alipoona kimo, alipoona urefu, alipoona umbo, akasema ni kweli mpakwa mafuta wa Mungu amesimama mbele. Mungu akamwambia hapana, usiangalie uso, usiangalie kimo, usiangalie urefu, maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. God looks at the heart. And the heart can only interpret. Wakati Samueli aliweka hilo neno la Mungu katika roho yake, sasa walipoanza kupita, alikubalisha wafanye nini? Wapite. Kwa sababu alijua yule Mungu atasema ndiye huyo, moyo wa Mungu ndiye utamwelekeza katika ni nani ataweka mafuta. What gives you the reason for the decisions you make? If you don't look at the word of God, from that moment, Samuel never spoke until God told him from his heart with that word, anoint that one. Hata karibu akatae. The Bible says when he came, he was ruddy, handsome, a small young boy coming from the shepherd, not qualified. He did not meet the minimum qualification of a king. But the word of God, which was in Samuel's heart, he had hidden that word in his heart. Ikamwambia, huyu ndiye muweke mafuta. I came to ask you, unalinda moyo wako na kuficha sauti ya Bwana katika moyo wako ikuelekeze katika kufanya yale maamuzi ambayo unafanya. What informs the decisions you make? Because the heart of a man, until it is influenced by the word of God, it is deceitful above all things. And many of us are caught up in the web of the deception of our hearts, because our hearts have no reference to the word of God. We never take time to hide the word of God in our hearts. In the book of Acts, chapter 13 and verse 22, Biblia inasema hivi, Acts, Matendo ya Mitume, na alipokwisha kumuondoa huyo, huyo ni Sauli, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atafanya mapenzi yangu. When we think of the David God is talking about and the David we read about, it looks like there is a mistake because we know David. But God does not look at the man. He looks at the heart. He doesn't look at what he did. He looks at the heart. Na ukitaka kujua moyo wa Daudi ulikuwa gani, read Isaiah chapter 50, 51. Read. Wakati alitenda dhambi, unlike many of us who hide and cover our sin. Now, I want to hold you by your hand na nikupeleke nikuonyeshe tofauti ya Sauli, moyo wa Sauli na moyo wa Daudi.
Wakati Samueli alifika mahali Sauli alikuwa, akamwambia, akamuuliza, umetii amri ya Bwana? Akamwambia, ndiyo nimetii. Akamuuliza, what is the bleating of the goats and the lowing of the cattle that I hear? True, he had committed a sin, and his sin has been identified. But what did he do? He covered his sin. Akasema hizo mbuzi na hizo ng'ombe ni za kumtolea Bwana dhabihu. The Bible says, whosoever covereth his sin will not prosper. So he covered the sin. Moyo wake uliomuonyesha, kwa sababu Samueli hakukua, chochote atamwambia hiyo ndio ataamini. Naye Mungu akasema, nimemkataa Sauli, maana nimemwona mwana wa Yese ambaye atafanya mapenzi yangu yote. Daudi naye akafanya dhambi kama tatu. Akakosa kwenda vita, akamuona bibi ya watu akinawa, he coveted, akatumana akamuleta, he committed adultery, he went and slept, I mean, and killed the husband. Then Nathan came. I want you to look at the differences. The heart that God accepts and the heart God rejects. Sauli alikataa dhambi ambayo alitenda. Daudi alipoambiwa hivyo, that is when Psalms 51 was written. He broke down before God and he said, against you, you only have I sinned and done this evil in your sight, so that you are proved right when you judge and righteous when you condemn. Kamwambia Bwana, hivyo umesema mimi nimefanya na uko haki kunifanya vile unataka, lakini naomba wash me with the hyssop and I will be clean. Na ukinifanya hivyo, mimi nitafundisha wana wa Israeli jinsi ya kufuata Mungu wao. Both of them had sinned. But God looked at the heart of Saul, covering the sin. And he looked at the heart of David, confessing his sin and forsaking it. And because his heart was not deceptive, God raised him up and made him a king in Israel, even to his generation. Nataka kuuliza wapendwa, when you are caught in sin, how do you respond? Do you allow your heart to tell you it is okay? Is it that when you come to church, you are a bit apprehensive? Pastor ama mshirika mwingine asikuangalie afahamu, na saa ile unatoka, ikiwa hakuna mtu amesema kitu, unasema ni vizuri si kutambulika. But there is a judgment when God looks at that heart and he says, although you are in his presence, as God was pronouncing that judgment on Saul, he was still on the throne. And he said, I have rejected Saul. And for many years, although he was rejected, he was still seated on the throne of Israel. And this, hii ni jambo ambalo saa zingine linanipatia hofu. Do you know I can serve as a pastor here when I've already been rejected? Do you know you can continue being a member of Overcomers Family, doing the things we do when you have already been rejected? Saul was king in Israel, even trying to kill David when God had already pronounced judgment, when his heart refused to break down before the presence of God. I want to ask you, church, are you still sure? Do you take some time to check whether your heart is right with God? And he says, As he concludes Psalms 51, that if you wash me with the hyssop and you make me clean, I'll teach your people your righteousness. And true to his promise. Many of us make promises before God which we never keep. And that is why God sometimes never honors us with the blessings that could be ours. In the book of First Chronicles, chapter 28 and verse 9, David now, an old man, ready to relinquish the kingdom to his son, Solomon. Hear what he tells him. As for you, my son Solomon, know the God of your father and serve him with a royal heart. Hebu tuweke kwa Kiswahili. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Aliahidi Mungu, ukinitakaza, unisamehe, uniwezeshe kusimama, nitafundisha wengine. Na hapo anafundisha mwanawe na kuwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa. How many of us? And this is advice. This is advice Solomon never followed. He did not follow it. He allowed his heart, instead of the imprints of the word of God which David put in him, he allowed the eyes to see women, a harem of 1,000 women. And the Bible says they led him away from the presence of God. Akatupwa milele. How do you guard your heart? Four things you must do. I want to give you a recipe. Recipe ni ile kitu ya kupika chakula ambacho ni kizuri. A recipe for guarding your heart. Four ingredients to guarding your heart. Ingredient number 1, invite God every day to search your heart. Usikubali wewe mwenyewe kujiamulia kama moyo wako ni mzuri ama sio mzuri, kwa sababu moyo wa binadamu ni mdanganyifu. Invite God every day to search your heart. Don't believe yourself. Don't believe people. The only one you can believe is the word of God. And the Bible says the word of God is a mirror. Si ni kweli? Asubuhi na mapema, kabla uanze shughuli, chukua kioo ya neno ya Mungu, angalia roho yako kama inafuatana na maamuzi na mapenzi ya Mungu. In the book of Psalms 129 verse 23 in Kiswahili. Hivi ndivyo Biblia inasema, Psalms 139 verse 23. Na ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia za milele. Every morning, David is saying, Ee Mungu, unichunguze. Let's look at it in English also, so that we may understand. Search me, O God, and know my heart. Because you cannot know your heart, because your heart is deceitful above all things. It will tell you you are okay when you are not okay. It will tell you it is all right when it is not all right. It will tell you your sin has been covered when in heaven it is exposed. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties. See if there is any wicked way in me, and lead me into ways everlasting. Every morning, take the word of God to sanitize your Your heart. Amen. Mnakumbuka wakati wa COVID, we were always told to sanitize ourselves. Sanitize your heart with the word of God. Tell God, search me, oh God. See if there be anything. See if there be anything wicked in me. And then lead me into ways everlasting. Number two. Number two. I would wish that you would be able to understand how to guard your heart. Guard your heart more than you have guarded anything else. The first thing is invite God in your heart every morning. Ensure that you take the mirror of the Word of God and look at yourself against that mirror. Number two, take responsibility to work on your heart. Chukua jukumu ya kufanyia moyo wako kazi. Don't leave it to the pastor. Don't leave it to the fellowship leader. Take responsibility. It is your heart. And if your heart deceives you, it is you who will be deceived. Take responsibility. The best way to know you are taking responsibility is not to give excuses. Every time you give an excuse, you are evading responsibility. Mimi ningekuwa mtu mzuri isipokuwa ni fulani. We would never die if our first parents, Adam and Eve, took responsibility. But did they? Walisukumia kwa nyoka. Uh-uh. Adamu alisukumia nani? Bibi. Kuna wazee bado wanasukumiaga bibi kukiharibika. Kama mimi ningeoa mke kama yule wa nani? So mimi niliingiana na kisirani. So Adamu alipoulizwa akasema sio mimi, ni huyu mke ambaye, na lakini siku ya kwanza alipomuona, bone, he was speaking in tongues. Bone of my bones and flesh of my flesh. I will call her woman because she comes from. Have you heard people as they take vows? Tulienda harusi moja na team. I wanted him to hear how it is done. The brother was beside himself. Hata hakuwa na maneno. Kwa anasema, and I promise before God, I'll give you soft life. I'm not lying. Team ya muulize. Alisema mara ngapi? Tatu. I will give you soft. Unajua vile sisi tukiwa hapa, hebu mwambie kitu. Akamwangalia, akamwambia, I will give you soft, soft life. But when things go wrong, now it's no longer wife, ni mwanamke huyu ulinipatia. It's no longer flesh of my flesh and bone of my. I want to tell every man, whatever the circumstance, she is still bone of your bones and flesh of your flesh. And naye mama akaulizwa, wewe mwanamke huyu, unasikia vile amekuita, ni nini ulikula? Akasema sio, ni take responsibility for your heart. Your sin is your sin. And the Bible says your sin, however where you cover it, will find you out. So, the second ingredient in guarding your heart, take responsibility. If my family is not working, the Bible says, I am the head of the family. I take responsibility. If my business is not working, it is not the economy. Take no. Ni biashara zote zimeisha. Sini yako inaelekea kuisha. Kama ni economy zote zingeisha. Take responsibility. Ezekiel 18 verse 31, the Bible says, cast from you all the transgressions which you have committed, and get yourself a new heart and a new spirit. Why should you die, O house of Israel? Cast away. That is yours. Cast away. Unajua ni nini inaleta fitina kwa maisha yako? Cast away. It is not pray. It is cast away all the transgressions which you have, and get yourself a new heart. Unajua, how do we sing it, Edward? Niumbie moyo. Sasa tumeona kama tutabadilisha kidogo. Jiumbie moyo safi. It is your business. Get yourself a new heart and a new spirit. Take responsibility. Be willing, be willing to let God work on your heart. After you take responsibility, you are able to now see your heart as it is. Now you are able to understand your heart against the reflections of the glory of God as revealed in his word. Be willing to let God work on your heart. To work on your heart. Deuteronomy chapter 30 verse 6. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Let God take rest. Now let God work. Biblia inasema Mungu wako, umwachilie Mungu wako autahiri moyo wako na moyo wa uzao. God is saying, atatahiri. Hakuna kutahiri ambayo haina uchungu. For you to make a break with the sin that has been embedded in your life. Some of it brought by friends you are so close with, but they have always put dirty things in your heart. It is time to break. And whatever the breaking, whatever the severing, the pain is there. There are things you have to leave. You cannot embrace sin and righteousness at the same time. You have to leave sin, and sometimes it is painful. Allow God to circumcise your heart, to cleanse it, to go through the cleaning process, to remove the foreskin of sin and leave you pure and holy before God. And if you endure the pain of the circumcision, the removal of the parts that easily take us to sin, God will create in you a clean heart. The process of circumcision is taking away everything that is not pure, everything that is not right. And because it has been enjoined to you, it will be painful. There are things you have to leave. There are friends you have to leave. There are habits you have to leave. Some of you, you have to leave even the household of your families because they have gods who speak. You have to break away from the patterns of your communities because some of them will endanger your spiritual life. It is time to break away, to let God circumcise you by taking away the unholy thing. Ezekiel 36 verse 6. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako, na nitatia roho mpya ndani yenu, Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. I'll give you a heart of flesh, a heart that is touched. You know, there are some of us, we can hear the word of God, but it does not change our inside. Like the old songs we used to sing, I shall not be moved. You can never be moved. God will give you, if you allow him to circumcise you, he will take away the heart of stone and give you a heart of flesh. And finally, number 4, the last thing you must do to guard your heart, you exercise the responsibility to pray, to supplicate, and to give thanks. And then God will give you his peace in your heart. There is nothing you can envy. There is nothing to be desired like a heart at peace with God. Philippians chapter 4, verse 6. Philippians chapter 4, verse 6. Musijisumbue kwa neno lolote, kwa sababu kile kinanajisi mioyo yetu ni kujisumbua. Hey, niko karibu kuretire, bado niko job group A. Hiyo pesa ya retire kweli itanitosha? Unaenda kutoa hongo ili uwekwe ya juu, unapoteza hongo na unapoteza promotion. Zote mbili zinaenda, na moyo wako unajaa uchungu wakati unaenda nyumbani. Ni kujisumbua. Usijisumbue kwa neno lolote, kwa sababu itatia unajisi moyo wako. Some of us have waited so long for God, but just around the time God is preparing your package for delivery, unajisumbua, unasema miaka imeenda, and you will never know what God had for you in his storehouse. Unanajisi moyo wako katika kila neno, kwa kusali, kwa kuomba, pamoja na mambo mangapi? Matatu. Ili ukinge moyo wako. Biblia inasema kwa mambo yote. Kwa maisha yako, omba, sali, shukuru. Kwa familia yako kama hakukaliki, omba, sali, shukuru. Kama biashara haiendi mzuri, omba, sali, shukuru. Kama hauelewi mama mkwe, badala ya kumuita majina, omba, sali, shukuru. Kama watoto wamekuwa kichwa ngumu na wameanza kuwa kichwa ngumu mara nyingi, badala ya kuwalaani, na hiyo laana bado itawakula, omba, sali, shukuru. Amen. Na Biblia inasema kwa kuomba, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Some of the things that you complain about, let us speak the truth, you have never prayed about them. You have never interceded about them. You have never given God thanks. Let us be truthful. Some of the things that trouble us, we have never prayed, we have never interceded, and we have never given thanks. And that is why we live so far away from the peace of God. Biblia inasema aya ya 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Kama unataka moyo wako uhifadhiwe katika Kristo, when a challenge arises, pray, intercede, give thanks. And then God surrounds you, surrounds your heart with the peace of God.
When the peace of God is in your heart, then sin haitaweza kupenya. Kwa hivyo wapendwa, guard your heart with everything that you have got. And there is a way to guard your heart. I want to repeat this and say, in order to guard your heart, number one, invite God to search your heart every day. Number two, take responsibility to work on your heart. Number three, be willing to let God work on your heart. And number four, whenever you face a challenge, badala ya kuharibu moyo wako, pray, intercede, and give thanks. And let the peace of God rule over your heart.